Ndio ndugu yangu, habari yako bwana?
Salama kabisa, salama kabisa.
Ndio, ndio. Kwanza karibu kwenye ofisi yetu. Karibu kwenye ofisi yetu. Mimi ni mwakilishi wa Dr. Msigwa, nadhani mnanisikia siku zote katika Radio Pambazuko.
Ndio, ndio,
Nadhani ni mgonjwa wa pili kwa kupima kwa siku ya leo.
ndio,
Sawa sawa, labda nikuulize maswali machache tu ndugu yangu. Sawa bwana.
ndio.
Wewe tatizo lako la mpaka kuja kugundua kwamba una tatizo la HIV umegundua mwaka gani? Umejigundua mwaka gani kama umepata na tatizo kama hilo? Mwaka gani umejigundua labda?
Kwanza nitoe shukrani za dhati kwa kazi mnayoifanya.
Mm. Mm.
Pia nimshukuru sana T.R.Msigwa.
Ndio.
Hongereni sana na Mungu awabariki kwa kazi njema mnayoifanya.
Ndio. Ndio.
Mi tatizo langu nimegundulika 2012.
Mm. 2012.
2012 nikagundulika na hili tatizo na HIV.
Sawa.
Ndio.
Mhm. Sawa sawa. Mi nadhani tokeo ulivyoanza kugundua hilo tatizo lako na ulianza kutumia zile ARV dawa ambazo zinazotumia kunywa. Mara baada ya kugundua ulianza kutumia dawa zile kwa muda ule ule au ulitumia kwa baadaye kidogo labda?
Yeah. Nilivyogundulika nikaanzishiwa huduma muda ule ule.
Mm. Muda ule ule.
Ndio.
Sawa sawa. Samahani usione kama nakusumbua katika kuuliza, kuna kitu ambacho nahitaji nijue.
Ndio.
Jamii pia inahitaji itambue.
Ndio.
Okay, sawa. Tokea uanze kutumia zile dawa za ARV,
Ndio.
katika afya yako kuna faida ipi ambayo mwenyewe binafsi umeona kwamba ipo sawa, au kuna athari zipi ambazo mwenyewe binafsi umeona kwamba zinakutatiza katika afya yako mara baada ya kutumia zile dawa za ARV, na zilikusaidia au hazikukusaidia labda hicho?
Zile dawa siwezi nikasema hazijanisaidia wala zimenisaidia, ila kwa sababu zinaongeza kinga, ndio hivyo, mradi tupate uzima na tuongeze siku za kuishi, kwa haina budi tumeze.
Mm. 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 Mm.
Kwa hiyo natumia, ila zinaniasili kumeza kila siku.
Mm.
Unajua kitu unachoamka, unaamka tu umeze, mara umeze asubuhi, mara umeze na jioni, kwa kila siku.
Mm. Ndio, ndio.
Unajua ni inachosha sana, ni changamoto.
Changamoto changamoto naam. Mm.
Kwa hiyo ukicheki na mambo ya mlo kamili na kwa changamoto lazima na dawa nazo zinahitaji chakula.
Mm.
Kwa hiyo ndio hivyo, kifupi zinachosha.
Mhm.